Naam, tunamshukuru Roho Mtakatifu kwa fursa nyingine aliyotupa ili tuweze kusikia kutoka kwake. Kabla ya kusikia yale ambayo Roho ameandaa kwetu, tunayo machache ya kufahamu. Jambo la kwanza, tumalize nadhiri zetu ili tuweze kulipia gharama husika ya uwanja huo na utanuzi wa kanisa, ili tuanze kazi mara moja kabla mwezi wa 6 tuwe tumetamalaki. Wale wanaodaiwa nadhiri wafanye hivyo, ama unaniangalia kwa YouTube hujachangia, tuna ujenzi hapa, fanya hivyo ili ujenge na sisi, ufanye kazi na sisi. Thawabu yetu itakuwa thawabu yako pia siku ya hukumu. Utamweleza Mungu ulitaabika, ulifanya kazi na shirika hili la Kanaani. Mungu nawe atakufunika kwa mibaraka ile ambayo itaifunika kanisa la Kanaani. Tunazo thawabu. Hakuna mtu anayemtumikia Mungu kwa kuleta roho za watu kwa Yesu ambaye hatalipwa. Kila mtu atalipwa. Tia bidii sasa, mwaka unapoanza, tunakwenda Mabira, tunakwenda kadhalika Bushangara, tunaenda kuhubiri Injili. Kinachotupeleka, tutalipa gharama zote za mafuta, gharama zote za vyombo na kadhalika. Tutajielekeza Bushangara tayari, tutajielekeza Mabira pia tayari kuwahubiri watu habari ya ufalme wa Mungu kwamba umekaribia. Yesu alisema enendeni, tuseme wote enendeni mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Semeni ufalme wa Mungu umekaribia. Hiyo ni agizo. Hilo ni nini? Ni agizo. Kwa hiyo sisi tumejipanga kutekeleza agizo la mfalme. Januari ni pilika pilika, watu wahubiriwe waje kwa Yesu. Uko tayari kutoka? Tumeanza harakati hizi Thompson, tupate nauli hiyo, tujue ni shilingi ngapi, tujipange mapema, mwilete hapo. Lakini usingoje hilo tangazo, wewe anza kulipa kwa viongozi kule. Lakini Thompson pia uniletee habari hizi mapema. Tuna siku tatu ama wiki tatu kabla tujatoka kwenda Mabira. Haleluya. Baada ya hilo, niite watu wawili hapa mbele kabla tujaanza ibada ili wamtukuze Yesu Kristo mwaka huu unapoanza. Amewajalia na kuwapa afya na uzima katika yale ambayo yalikuwa mapungufu kwao. Tafadhali niletee karatasi iko pale, nimeiacha pale kwenye meza ya mistari mistari. Kama unawajua Regina, waambie waje mbele hapa. Umefanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Umetenda mambo ambayo mwanadamu hawezi kutenda. Haubadili. Nimeambia sauti yangu nimeanza chini. Nyinyi mtajua wenyewe mnaimbaje. Mimi nalikuwa mbele za Bwana nina enjoy. Aya. Tunaye Leticia Ponsiani, Renata Ponsiani kutoka Bukoba. Tunaye Method Elias Bugomora Kyerwa. Wako wapi hao? Njoo mbele. Wako hapa wote hao? Ni Patricia, Renata na Methodia Elias. Naam. Tunaanza na Renata. Ndio wewe.
Tueleze jina lako, umetoka wapi, ulikuwa na matatizo gani na Yesu amekufanyia nini?
Shalom kanisa. Kwa majina naitwa Renata Ponsiani, natokea Bukoba kijijini. Namshukuru sana Mungu kwa kuniponya na kila magonjwa. Ilikuwa ni mwaka jana, nilikuwa shuleni mimi mwanafunzi. Ilikuwa siku moja la saba wote tumekaa nje. Kilichotokea pale mimi katika nilipokuwa nimekaa kwenye daftari langu kumetokea utumbo na kichwa cha kuku. Vimetoka juu. Sasa pale wanafunzi wote wakaanza kucheka. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja nimekaa naye pembeni. Tukamwambia mwalimu, angalia hiki. Mwalimu akasema ni kunguru, ni kunguru huyo. Tukasema hapana, lakini tukaangalia juu ya anga hakukuwepo na kunguru wala ndege yoyote. Tukakaa ule utumbo na kichwa cha kuku, wanafunzi wengine wakakichukua wakaenda kutupa. Baada ya hapo, baada ya siku tatu mimi darasani nimekaa,
Vilikudondokea?
vinidondokea mimi kwenye daftari langu.
Okay.
Baada ya hapo, baada ya siku tatu tumekaa darasani kwenye dawati. Mimi hapa nilikuwa nimekaa kwenye dawati, ghafla nimeshangaa mtu mweusi amevaa mavazi meusi ananikaba. Baada ya hapo nikapoteza fahamu, sikujua kilichoendelea. Najikuta niko nyumbani, wananipeleka hospitali, wananiambia Renata, kunipima sina ugonjwa wa aina yoyote. Kuanzia hapo mwezi wa pili nasumbuliwa na majini. Nikienda kwa wachungaji wananiambia una majini. Sasa kipindi cha corona mwezi wa 6 nilikuja huku nyumbani, wazazi wangu wakaniambia njoo nyumbani. Nilivyokuja nyumbani wakaniambia kuna mganga mmoja simjui jina lakini nimelisahau. Akaniambia njoo, akaambia wazazi wangu lipa 150,000. Alafu hapo uchukue jogoo ulete na kuku wa kawaida, uje na kitambaa cheupe, kitambaa cheusi, uje na mafuta ya ng'ombe na sigara 2. Wazazi wangu wakavifanya vyote hivyo. Baada hapo akanipa dawa za kienyeji, akaniambia nenda, nenda kanywe hizi dawa utapona. Nikaenda nyumbani nikawa natumia hizo dawa. Hivyo nikawa nikitumia hizo dawa sasa naona afadhali kidogo. Baada ya siku nini shule zikafunguliwa, tukaenda kule, kwa sababu nilikuwa nasoma darasa la 7, nikaenda nikafanya mtihani wangu vizuri, nikamaliza mtihani wangu vizuri. Nilivyomaliza kipindi tulivyofunga shule darasa la 7, nikarudi huko nyumbani. Kumbe zile dawa zilikuwa zishaisha nini wakati wake. Baada nilivyomaliza ile kipindi cha mwezi wa 10, majini akaanza kunishika tena. Yalianza kunishika majini, basi nikipelekwa kwa wachungaji wanaanza kuniombea nadondoka, nikiombea nadondoka, nadondoka. Basi hapo napoteza fahamu, sijui kinachoendelea. Nikijitambua baadaye nauliza kimetokea nini, ndo ananielezea ulikuwa hivi hivi na hivi. Baada ya hapo nikiwa nahangaika kwa wachungaji wengi, nahangaika kwa wachungaji, lakini mwisho ilikuwa siku ya Jumatatu, wazazi wangu wakasema hapana, twende kanisa la Kanaani, tunamsikiliza mchungaji Robert, tunasikia watu wanakitoa shuhuda, twende na wewe mwanangu utapona. Aya, siku ya Jumatatu tukafunga safari tukaja hapa. Kitendo cha kufika kanisa la Kanaani maana ni kwa sioni, macho yangu hayakoaoni, miguu siwezi kutembea, mikono haishiki. Bali kitendo cha kufika hapa tulimkuta mlinzi mmoja ndiye akasema kali, akatukaribisha. Alivyotukaribisha nikamwelezea matatizo yangu, akasema wewe kuwa na imani utapona. Akaniwekea mkono. Kitendo cha kuniwekea mkono yule mlinzi, nikaona kama macho yangu yamefunguliwa na miguu imeanza kupona.
Amen. Ndio.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo, kwa kuniponya. Sasa hivi niko vizuri, macho yangu natazama kila kitu, natembea. Namshukuru Mungu kwa hilo. Kwa hiyo naambia watu wasidanganyike, wasiende kwa waganga.
Amen.
Mungu pekee ndiye anayeponya kila magonjwa.
Asante sana. Amen. Kwa hiyo umeuanza mwaka ukiwa na furaha kabisa.
Ndiyo.
Yale mizigo yote umeitua.
Ndiyo, sasa hivi niko vizuri.
Unatarajia kurudi shuleni.
Ndiyo, kwa sababu nimefaulu, nimechagua shule za huko Dar es Salaam.
Na unaenda ukiwa umeokoka.
Ndiyo.
Unampenda Yesu.
Ndiyo.
Umeokoka.
Ndiyo.
Wachawi hawatakuweza tena.
Amina, nashukuru mtu.
Hebu waambie, umekanyaga mafuta hapa?
Hapana, wala hatujakanyaga mafuta wala hatumii kitu chochote, ila jina la Yesu pekee ndo linakomboa.
Amen. Nyinyi mnaotabika na manabii wenu wa mafuta, mtachemka mpaka mtakufa. Mtatoka na matatizo 2020, mtaenda nayo 2021. Hawa wameacha. Wewe nawe unanitazama kwa TV, magonjwa yako yaache kule. Ingia mwaka mwingine na mambo mapya. Dada, unayo furaha?
Ndiyo.
Unawapa ujumbe gani wanaokutazama kwa YouTube sasa?
Na hapa ujumbe hivi, jamani, mjueni Mwenyezi Mungu ndiye anayeponya, msiende kwa waganga, msimtegemee mwanadamu ila Mungu pekee.
Asante sana. Amen. Asante sana. Kumtegemea Mungu kuna faida adiriki yenye huruma shindia pia. Asante, asante. Jamani, kumtegemea nani? Kumtegemea nani? Kumtegemea Bwana. Dada, unaitwa nani umesema?
Mimi naitwa Renata.
Renata.
Ndiyo.
Haya, Renata, Yesu wa Nazareth akupe uzima huu uwe wa kwako.
Amina.
Akufunike kwa jina la Yesu wa Nazareth. Kazi za giza, kazi za kichawi zishindwe kwako. Wanaokulani, wanaokubariki. Asante Yesu kwa sababu unaachia uzima huu. Hata anapoenda shuleni, anapolitaja jina la Yesu, awe huru kabisa na wale wachawi wanaomfuatilia katika jina la Yesu.
Amina.
Huko Dar es Salaam sehemu gani?
Nipo Dar es Salaam nakaa Temeke.
Haya, tuna kanisa hili lipo Kunduchi pale. Pata muda unakuja kusali.
Nashukuru. Nashukuru sana.
Ukitaka kuja sasa utafikaje?
Nilikuwa nataka kufika wapi? Kuja hapa Kunduchi.
Kunduchi kule.
Kwa unapanda magari.
Sasa lazima upate mtu wa kuuliza. Ukitaka kuja utauliza. Kuna watu hapa unawajua hapa ambao utaondoka na namba zao ili kusudi wakuelekeze.
Wapi? Hapa. Ndiyo.
Kuna watu unajuana nao, wapigie wao, watakuelekeza unashuka wapi.
Ndiyo. Nashukuru.
Enenda na uzima wako. Hebu ngoja kidogo, tumekutoza hela bure.
Hapana. Ni bure.
Kwa waganga umelipa hela huko, lakini hapa ni waambie ni bure.
Ndiyo. Ni bure. Ni bure, sio hela.
Asante. Wewe ndio mamake?
Ndiyo.
Wewe ndio mamake?
Ndiyo.
Aha, ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa ameniwezesha kufika hapa. Nimemleta mtoto wangu hapa Renata siku ya Jumatatu. Yaani Renata nilikuwa nimehangaika naye muda mwingi tangia mwezi wa pili mwaka jana. Nilikuwa nimekaa nyumbani huko Bukoba, wakanipigia simu kwamba mtoto wako ameumwa akiwa Dar es Salaam.
Akiwa Dar es Salaam.
Nikauliza amesumbuliwa na nini? Akasema alikuwa darasani, sijui alikuwa nje mstarini, akamuona nani utumbo wa kuku na kichwa cha kuku kinaanguka kwenye daftari zake. Walipoviona vinaanguka kwenye daftari yake, wakamwambia mwalimu, mwalimu akamwambia viache hivyo, labda ni kunguru. Baada ya siku mbili tatu, mtoto wangu alikuwa darasani anaandika, akamwona mtu amekuja amevaa mavazi meusi, anamkaba shingoni. Mtoto wangu anapoteza akili.
Wakampigia mjomba wake, alikuwa kazini. Mjomba wake alipokuja wakamchukua shuleni wakampeleka hospitali.
Kwa hiyo tangu wakati huo ameona utumbo na kichwa cha kuku, maisha yake yakabadilika. Akawa ni mtu wa kuzimia, mkaanza kuhangaika kushoto kulia, masomo akaacha.
Ghafla. Akaacha.
Lakini kwa ufupi tu, baada ya kumleta hapa unaona maajabu.
Yaani baada ya kumleta hapa, mimi nimeona mtoto wangu akili zimerudi, yani amekuwa mtu wa kawaida kabisa. Yaani mimi alipofika kwenye viwanja vya kanisa, mimi mtoto wangu nimeona amekuwa na furaha, magonjwa yote yaliyokuwa yanamsumbua, nimeona yote yameisha.
Jamani, makofi na vigelegele. Amen. Mama, wala hujakanyaga mafuta wala kupewa chumvi hapa.
Hamna, labda neno la Mungu tu.
Waambie wale wanaong'ang'ana na machumvi na mafuta.
Yaani wote wale wanaogangania kwenda kwa waganga, kugangania mafuta ya upako, ni maji ya nani ya uzima, naomba yote muyaache. Labda Mungu, tumtegemee Mungu tu.
Haleluya. Ujumbe umefika, makofi na vigelegele. Yesu wa Nazareti akutunze wewe na mwanao. Unapoingia mwaka huu wa 21 iwe ni kicheko. Kilio kiwe mbali nawe kadri unavyokaa katika imani, katika jina la Yesu. Sema amina.
Amin.
Umeokoka?
Ndio.
Uko sehemu gani kule Kanyigo?
Hamna, niko Bukoba,
Mkoba wapi?
Bugabo.
Bugabo. Bwana akubariki. Nenda na uzima wako. Amen. Amen. Tunaendelea. Jina lako nani? Unatoka wapi na
Mimi naitwa Methodia Elias, natoka Bugomora, Karagwe. Nimemaliza miaka 6 ninaumia kwa sababu ya ugonjwa wa kisukari na presha. Nimekwenda hospitalini wakanipa dawa zikatulia, alafu zikarudi. Nikaenda kwa dawa za kienyeji wakanipa, nikawa natumia kidogo, nikitumia zinapunguka alafu zinarudi. Nilikuwa sili chumvi wala sukari, soda, kila kitu chochote. Ninaumwa miguu, nilikuwa ninaumwa kila sehemu yoyote na misuli yoyote inaumwa. Nilipofika hapa wakanieleza eti kwamba uende kule kwa mchungaji Robert, kuna kanisa inatibu magonjwa yote. Nilipofika hapa nikaanza kuomba. Nilipoanza kuomba nikaona ninapungukiwa. Ni jana nimekula muhindi nikasikia hakuna kitu chochote ambacho kinaniuma, lakini naendelea vizuri katika mwili wangu. Na presha nimeacha vidonge, siwezi kumeza, nikasikia uwezi kutingisha kile kilichokuwa kinanisumbua usiku. Sasa ninasikia najiendelea vizuri.
Haya, makofi na vigelegele.
Nikasema asante.
Msikilizaji wangu hapa angeongea lugha kilugha angejieleza vizuri zaidi kuliko anavyoongea Kiswahili, na hata hapa amejitahidi. Ujumbe umefika. Alikuwa na mateso ya pressure, alikuwa na mateso ya pressure, mateso ya sukari kwa muda gani?
Kwa muda wa miaka 6.
Miaka 6. Amehangaika kote kwa madaktari, wapi imeshindikana. Hatimaye akatoka kule aliko akaja. Saizi anashuhudia mbele hadhara hii ya kwamba yuko huru kabisa, ana mateso ya aina yoyote. Anakula muhindi, amekula vitu vingine vyote, haoni pressure. Una pressure?
Hapana, sasa sikii presha.
Hata midundo ikipiga hapa huna habari.
Hapana, haiwezi kusikia eti presha inaingia.
Haleluya. Makofi na vigelegele. Yesu akutunze na kukubariki. Maradhi haya, magonjwa yawe mbali nawe katika jina la Yesu.
Amina.
Enenda na uzima wako. Makofi na vigelegele. Haya.
Yuko gerezani.
Anaitwa nani?
Titusi.
Wamemfunga. Aliiba, alifanyaje?
Eti aliua tembo.
Sasa kwa hiyo nataka tumtoe wakati amemfunga ili asiibe tena, asiue tena.
Ndio, nataka wamfungue.
Sasa tembo ameshakufa, atamlipa?
Hapana.
Yesu, asante kwa imani ya dada huyu, mgonjwa wake, amini mfungo wake afunguliwe katika jina la Yesu.
Amina.
Enenda na uzima wako.
Tutatengeneza katika jina la Yesu. Tunatakiwa kumshangilia Bwana. Yesu wetu anatenda makuu ya kushangaza. Tunaye mwanaume Yesu. Ni nani mwanaume kama Yesu? Haleluya. Amen. Haya, tuinamishe vichwa vyetu. Yesu, tunakushukuru tena kwa saa hii tunapoenda kusikia neno. Tubariki, tuinue katika roho. Jumapili yetu ya kwanza ya mwaka, kama kanisa, kama washirika wa Kanani International Ministry worldwide, duniani kote, tupe ufunuo wa kuanza na kujua namna kuingia mwaka na namna ya kutoka. Kadri tunavyosherehekea mwaka ndivyo siku zetu zinapungua. Utupe neema tusiwe wajinga, lakini tujue ni nini mapenzi ya Bwana. Roho tusaidie. Yesu tusaidie. Hata kila anayesikia kwa YouTube, kwa radio, katika mwaka huu 2021, ututie nguvu upya. Uamshe utumishi wetu, uamshe uaminifu wetu, uamshe utendaji wetu. Wakati tunaona maasi yanaongezeka, watu wanakengeuka, sisi utufanye tuwe kama Lutu, tuwe kama Nuhu, tuwe kama Ibrahim. Tujiepushe na mambo hayo. Tukae kwa subira kwamba Yesu utakuja kutuondoa katika dunia hii, tukapumzike milele katika jina la Yesu. Malengo ya ibilisi yashindwe na kila mtego wake usifanikiwe. Kila anayesikia maneno haya umwepushe na mitego ya mwindaji katika jina la Yesu. Amen. Mshike jirani yako mwambie mwaka mpya, Kanani mpya. Ndio. Mgeukie aliye nyuma yako tena mwambie mwaka mpya, mtendakazi mpya. Ndio mtendakazi mpya anapiga makofi hivyo kweli? Katika jina la Yesu. Ndio somo letu mchana huu lina kichwa kumtegemea Mungu tuanzapo mwaka huu. Kumtegemea Mungu tuanzapo mwaka. Kumtegemea Mungu tuanzapo mwaka. Tumevuka na kuingia mwaka mwingine tena wa 2021 kwa neema, si kwa akili zetu wala si kwa nguvu zetu. Tumeingia kwa neema. Amen. Tumepewa tu neema kuona mwaka mwingine, lakini hatukuwa na kitu cha ziada sana kilichomshawishi Mungu kutuleta, ni neema tu. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru kwamba mimi Stella, mimi Edita, mimi Jacqueline, mimi Abeli nimepewa neema niuone mwaka mwingine. Amen. Tumepewa neema, mimi Makubi, mimi Jack, mimi Karumbete, mimi sijui majina mbalimbali, nimepewa mwaka.
Mimi Furaha nimepewa mwaka. Mimi Penina nimepewa mwingine tena, lakini si kwa matendo yangu mema. Nilistahili kufa. Kama Mungu angenihukumu katika hukumu, ilikuwa sio mtu wa kufika huu mwaka. Lakini nimepewa neema. Namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru Yesu, namshukuru Roho Mtakatifu kwa kunivusha katika jina la Yesu. Sasa kama ambavyo tumepewa kuvuka mwaka, ni muhimu tukajua siku zetu tunapovuka mwaka, siku zetu huisha duniani. Miaka yetu inaisha. Kalenda tuliyopewa tutaishi katika dunia hii inasogea mwisho kabisa. Alama wakati mwingine kuna watu inasoma nyekundu. Amen. Kuna watu inasoma nini? Ni namba hatarishi. Tufikie mwisho kabisa. Na Yesu alisema wazi, dalili za siku ya mwisho ni miongoni mwao ni maradhi yasiyo na tiba, yanayoufanya ulimwengu utikisike, kama corona, kama Ebola na maradhi mengine yataendelea kuweko. Dunia imetikisika, uchumi wa dunia umetikisika, safari zimekoma, ndege angani zimepungua sana, lakini viwanja vya michezo havina watu, watu wanaomboleza. Kukumbi za dansi hazina watu, baa zimekosa watu, watu wako ndani wanaomboleza, wakilia na kulalamika, lini tutaenda, tutapata nafasi ya kwenda huko. Makasino ya uzinzi yamekoma, shughuli nyingi zimefungwa. Unaweza hapa Tanzania usione hicho tunachozungumza, lakini huko nchi za wenzetu hali si hali tena, wamo ndani, na hivyo wanaomba mchana na usiku chanjo ipatikane ili watu warudi barabarani. Uchumi umeshuka wa dunia, hali ni mbaya. Na katika hali inapokuwa mbaya ndipo na manabii nao wanatokea, wanazidisha ile hali kuwa mbaya. Katika hali ngumu, manabii wengi wa uchumi manabii wengi wa uongo udanganya watu kwa namna nyingi. Kila mtu atatokeza, huyu nimepata dawa ya corona, atatokeza huyu, mimi Bwana amenionyesha siku za mwisho tayari hii corona ndio 66. Atatokeza huyu na kusema ninaona corona hii ndio mwisho umeshafika. Usikubali kuchanjwa, usikubali kupata chanjo, hiyo ni 66. Ukichanjwa ndio umepokea namba 66. Hii inatoka kabisa kabisa kwa ibilisi. Watu watakuwa waoga, wataogofya, wataogopesha watu. Na watu kwa sababu wengi hawataki kukaa kwenye neno, uchukuliwa na upepo kushoto, na wakisikia hiki wanaenda huko, wakiambiwa hicho sicho wamerudi hivi. Kwa hiyo inakuwa ni watu wanaoyumbishwa kama vile wimbi la bahari baharini, kwa sababu hawana neno, hawajui wapi wanaenda, hawajui wapi wanarudi. Kama unapanda ndege hujui unaelekea wapi. Kama rubani anachukua anatoa ndege ardhini na kuipeleka angani, ajui anakoelekea, ita crash, inaweza ikadondoka kwa kuishiwa mafuta, kwa sababu ajui anaenda wapi. Lazima ajue safari yake inamtoa Afrika inampeleka wapi, Amerika au Ulaya, atachukua masaa mangapi. Anajipanga, anajua anaweza kukutana na vitu hivi angani vya namna hii, amebeba abiria kiasi gani, ndege yake inakunywa mafuta kwa kilomita ngapi kwa saa, na anahitaji lita ngapi kabla hajatua chini. Anajua anako kwenda na anako, naongea na watu hapa, anakotoka na anako kwenda. Kwa hiyo tukishaokoka tusiishie tu kwenye makanisa kucheza na kubashiriwa. Manabii wengi hutoa unabii wa uongo na ubashiri wa uongo, wako kwenye vyumba vya maombi, wanatudanganya tu siku zote. Wanatumia fursa ya woga wetu kutupeperusha kama upepo. Kuambiwa fulani amekoroga, hakuna neno, ni kuambiwa tu fulani mbaya, ni kuambiwa tu kuna hewa mbaya, Ni kuambiwa tu we maisha yako naona mabaya, utakufa kesho. Mmoja namsikia hapa kutoka Idaho, state mojawapo ya Amerika, anasema nimeota, nimeambiwa ninakufa. Nikamuuliza mtu mmoja akaniambia, mwaka huu unakufa. Mwaka huu unakufa, lakini nimeshangaa mchungaji, nimevuka. Nilikuwa nasubiri tu nitakufa lini, nashangaa nimevuka. Hivi baba, hii ina maana gani? Nikamwambia toka kwenye ndoto hizo. Waacheni manabii wenu hao wa uongo, watawasumbua. Manabii wengi wengi, manabii wa uongo ubahatisha bahatisha. Ndio maana kinaitwa ubashiri. Ubashiri ni kubahatisha. Sasa sisi ambao tumeokoka, Mungu amepiga marufuku tusitazame bao, tusiwaendee hawa, tusisikilize, tusiangalie mambo ya nyakati, tusiwasikilize, tusiamini ndoto. Tukae katika neno, katika jina la Yesu. Ukiwa na neno hupotei, kwa sababu aliyetoa kitabu hiki anajua mwanzo na mwisho. Ramani yote ya kufika mbinguni iko humu. Amen. Fata ramani, achana habari ya ndoto, achana habari ya maono. Ibilisi hutumia sana maono na mandoto kuwapotosha watu wa Mungu, yamkini hata alio wateule wakengeusha. Na manabii wengi wa Mungu leo hutaka waonekane wa kiroho sana, wanajua mambo, wanajua mambo. Tuwakimbie, tukae kwenye neno la Mungu. Angalia kitabu cha Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati. Biblia inatueleza wazi. Kumbukumbu la Torati sura ya 18. Sikiliza maneno hayo, uyasome kwa makini kabisa. Anasema utakapokwisha kuingia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. 18 mstari wa 9 tunaanza. Deuteronomy chapter 18 verse 9. Utakapokwisha kuingia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, usijifunze kutenda kwa mfano machukizo ya mataifa yale. Asionekane kwako mtu ampitishaye mwanawe au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri. Amen. Usiende kwa wabashiri, usiende kwa wasihiri. Mtu mmoja ananipigia simu, baba, naomba uniangalizie nyota yangu, unibashirie. Nikamwambia tafuta waganga wa kienyeji. Mimi sio mganga wa kienyeji, wala sishughuliki na habari ya nyota ya mtu, sishughuliki na ubashiri. Mimi ni mchungaji wa kuhubiri neno. Nikamwambia haya, kwa heri. Mimi siko kubashiri watu, siuzi maji, siuzi mafuta. Na kuambia neno, njia ya kupeleka mbinguni. Sitazami mkono wako na kukwambia una hali hii, una maisha haya, hapana. Nakwambia kaa kwenye neno. Tubu dhambi kwa kumaanisha kuziacha. Kaa na mke mmoja, mume mmoja. Toka kwenye mapambo na mikorogo na makeup. Allah. Biblia inasema mstari wa 10, asionekane kwako mtu apitishaye mwanawe au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri, wala mtu alogae kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu awaombaye wafu. Kwa maana mtu atendaye hayo ni machukizo kwa Bwana. Tuseme wote, mtu atendaye hayo ni machukizo kwa Bwana. Ndio. Kwa hiyo siku za mwisho kutakuwa na mambo kama hayo. Lazima tujue hili. Siku za mwisho zikikaribia, Biblia inasema tutakuwa na magonjwa kadha wa kadha. Lakini Ibilisi ana miaka 7 ya kutawala dunia. Imo kwenye unabii miaka 7. Atafanya ishara zote, ataifanya sanamu inene, sanamu itoe moto. Atafanya miujiza ya kushangaza kupita ambayo tunaiona leo. Lakini itakuwa ni miujiza ya uongo ya kuwapotosha watu.
Ya kuwakengeusha watu. Miujiza yake haiwafanyi watu waache dhambi. Hapana, unalewa, unazini, unaiba, lakini unafanyika muujiza tu. Kwa hiyo alafu anakuambia abudu sanamu hii au abudu jina langu. Atafanya kama Nebukadneza tu. Atanyanyua sanamu ya urefu wa futi 6. Atasema kila mtu awe na sanamu hii kwenye nyumba yake au picha yake. Huyu ndiye Mungu. Na ishara ikitokea, mambo ya ajabu yakatokea, sanamu ikanena. Leo ukizungumza sanamu unadhani ni plastiki. Ni yule mtu husika atafanya miujiza, atapuliza na moto utatoka, utateketeza vitu, watu wataamini kwa sababu ya zile ishara zake. Lakini lengo itakuwa ni kuwapotosha watu. Na Musa alipofanya ishara wakati wa Farao, alilenga watu waende, watoke kwa Farao, waende wapi? Na darasa la ajabu hili. Ngoja nishuke huku. Siwaelewi, naona kama mmekaa kama mazombi. Labda watu wa YouTube wananielewa. Na kanisa lingine huku la YouTube na kanisa lingine hapa. Sasa hapa naona kama mko kama mazombi yana baridi. Anasema hivi kwamba Musa alipofanya ishara kwa Farao zilikuwa zina malengo gani? Very nice. Kuwapeleka watu Kanaani ndio lengo lile, waachie watu hawa au ishara zikupate. Lakini waganga na wachawi wa Farao walipofanya ishara zilikuwa zina lengo gani? Kuwapotosha watu wasiende, waendelee kukaa kwenye dhambi. Kwa hiyo ndio tofauti ya Musa na wale wengine. Nao wanafanya ishara zile zile, fimbo inakuwa nyoka, waganga nao wanafanya fimbo kuwa. Huenda wasingekuwepo waganga hawa, huyu Musa alipofanya fimbo ikawa nyoka, Farao angewaruhusu watu. Lakini alipoona waganga nao wanafanya hivyo hivyo, akasema la, kumbe na watu wangu mnaweza haya, kaeni. Alipofanya ishara ya damu, waganga nao wakafanya, Farao moyo wake ukawa mgumu, mpaka alipopata kichapo cha mwisho kabisa kile, mpaka waganga wenyewe wakafiwa, ndipo akasema hii ni chanda ya Mungu, hii ni kazi ya Mungu, waachie watu waende. Kwa hiyo leo unapoona manabii wa uongo duniani kote, miujiza feki, vitu gani, maji, mafuta ya upako, maji ya upako, sabuni za upako, andawea za upako, peni za upako, lengo lao ni kuwapotosha watu wasiokoke kumtafuta Mungu. Ndio lengo lao tu. Wanafanya fanya ishara feki, wanawadanganya watu kwenye vyombo vya habari, kwenye ma TV, kwenye maradio, kwenye kila mahali. Wanaweka mapicha yao na makalenda yao, maglasi, watachukua glasi za upako, majagi ya upako. Wanafanya biashara tu kama wamachinga. Itafika mahali biashara inaletwa kanisani. Miwa ya upako, viazi vya upako, kanga za upako. Watu wanafanya mnada kwenye kanisa. Kanisa la Mungu halipaswi kuwa na mnada. Panapaswa kuwamo neno. Naongea na watu hapa leo. Aha. Sasa siku za mwisho Ibilisi atafanya maandalizi. Anajua atatawala miaka 7. Kwa hiyo kanisa likinyakuliwa ndio ataanza utawala wake. Lakini wakati huu kabla kanisa lijanyakuliwa, tuko ukingoni, ameshaanza maandalizi. Kwa hiyo kanisa likinyakuliwa anatawala, sio anaanza maandalizi, hapana. Anaingia moja kwa moja kwenye utawala, yes. Kwa hiyo muda huu unachokiona duniani ni maandalizi wazi wazi wazi, na hawezi kutawala watu bilioni 8 atakao kuwepo wakati huu au zaidi. Kwa pamoja lazima wapunguze kwanza ili aweze kwa control. Kwa hiyo kutakuwa na vita, magonjwa, atatengeneza vitu vya ajabu kuwapunguza. Kutakuwa na hali mbaya sana, njaa. Atashika uchumi, wengi atawaua. Biblia inasema kutakuwa na mashirika. Ibilisi akiingia hata sasa watu wengi hawatamjua. Kanisa likinyakuliwa watu wengi hawatajua. Ni kama vile mwivi anavyokuja kuiba. Kuna mtu anajua?
Anakuja saa ambayo watu wametulia, hawana habari, wamelala, ndipo anawaibia. Ni kweli? Hawatakuwa na habari. Hata Yesu akirudi watu hawatakuwa na habari, wala hutajua. Hii corona inaponyanyua hapa ni watu wakawa na hofu hofu, wanasema Yesu yuko malangoni. Anaweza kuwa hayupo kabisa. Ila watu wana hofu, wanaonekana wanaingia kwenye makanisa, wanaenda kusali, wanasikiliza neno. Ni kama hivi mtu anakaa saa moja kuangalia Yesu, utamuona. Kulingana na maandiko, watu, Biblia, kutakuwa na amani, kutakuwa mahali pametulia. Na Yesu akiwa anakaribia kurudi, kila kitu duniani kitakuwa kizuri. Watu, maisha yakiwa mazuri, watu wamtafute Mungu. Mambo ya kinyoka, watu baa zinafunguliwa, kasino zinafunguliwa, unashika hela ndani ya nyumba yako, amani, kila kitu kinaenda vizuri. Unaona watu wakishakuwa na hela hawamtafuti Mungu kabisa. Wakija kwenye makanisa wenye hela wanavuruga kanisa. Kwa hiyo watu watakapokuwa wamerelax, hawamtafuti Mungu, ndipo uharibifu wajiapo. Vita kama unavyosikia Rwanda, Ethiopia, Jamhuri ya Kati, unavyosikia huko kwenye nchi za Mashariki ya Kati kama Syria na nchi zingine za mbalimbali, watu wanamkaribia Mungu. Lakini nchi kama Marekani watu wanastarehe, wanakula. Hata Ulaya watu hawaendi makanisani. Ni kweli? Hawaendi kabisa. Hata ukienda kufanya crusade Ulaya, Amerika, huwezi kupata watu kama hawa. Hawaji. Hakuna viwanja vya mikutano. Kuna kumbi tu na zenyewe kuna viti vingi, lakini na watu hawajai. Unaongoza watu 40 tu, mchungaji na watu 20 na watu 10 na watu 30. Ndio kanisa la Ulaya. Majengo mengi ni yako tupu. Wachungaji wenyewe ni wafanyakazi na wafanyabiashara. Makanisa yamejaa wazee tu, vijana hawako. Watu wanastarehe, hawamtaki Mungu kabisa. Lakini wenye shida ndio kwenye shida, kwenye matatizo ndipo watu humkimbilia nani? Mungu. Sasa Yesu akikaribia kurudi kuchukua kanisa, watu wengi watakuwa kwenye starehe, wanaoa na kuolewa, wanajenga na kujengua, mambo safi. Kanisa likishakuwa na mambo safi, hakuna dhiki, hakuna shida, linakengeuka. Watu wengi hawaendi makanisani, wanakimbizana na uchumi, wanastarehe, wanaona kwa nini niende kanisani, wanaacha. Ukijenga nyumba yako, ukipata hela yako, ukipata mifugo yako, ukipata elimu yako, ukapata kazi. Nafikiri wengi wanaopata kazi ndio wanashawishika kutoka kumtumikia Mungu. Wenye hela ndio wanarudi nyuma. Ukishakuwa na hela, ukishakuwa na gari, wengi wanarudi nyuma ni baada ya mafanikio. Kwenye shida wengi wanamtafuta nani? Wengi sana. Wewe angalia tu kwenye shida Burundi hapo, angalia hapo, ukiwa na shida unamtafuta Mungu. Lakini shida ikiisha, hata kama umeokoka huko hapa, shida ulizo nazo zikiisha, na imani inaisha pia. Umepata kazi, anasema mimi siji kanisani tena, bosi ananizuia. Kwaya unaacha, uongozi unaacha, unastarehe, una pesa, uone cha kukushughulisha kanisani. Unaweza kuwa kanisani upige makofi, unaweza kuwa kanisani uimbi, unaweza kuwa kanisani ukaona kwa nini niko hapa. Mtu anaweza kutoka kwenye ibada aiti kapigiwa simu na mteja, anaenda kufuata mteja. Kwa sababu ana gari ndio anafuata mteja. Akiarisha akai hata kiti cha nyuma, anakaa ni kiti cha mbele hapo. Anawahi kanisani, anapiga makofi, utakalomwambia atalifanya. Lakini akiwa na pesa mfukoni, hata kumwambia piga makofi, anakuchekea tena, apigi makofi. Kwa hiyo utaona kwenye dhiki watu wanamtafuta Mungu, dhiki zikiisha watu wanakengeuka. Sasa kwa taarifa yako, dalili ya kuja kwa Yesu, yani Yesu ukiona anarudi, dunia inakuwa na amani. Hapo ndio uchukue tahadhari, hapo ndio uogope. Wenye akili tu ndio watanyakuliwa, watajua hapa dalili za Yesu zinarudi. Lakini leo watu wengi hawajui Biblia, Wanasema Yesu anarudi kwa sababu ya corona, kwa sababu ya kile, hali ni mbaya, hali ni mbaya. Biblia inasema kutakuwa na amani duniani. Mambo yatakuwa sawa sawa, vita vitakomeshwa, uchumi utapanda. Oh, tumeingia uchumi wa kati. Oh, tumeingia uchumi wa fulani. Oh, mambo mazuri, barabara zote zitajengwa. Hey, tunashukuru maendeleo mpaka huko na sisi ametufikia lami, kiwanda, watoto wetu wana kazi, vijana wana kazi. Pale kama uko rohoni, chukua tahadhari. Kaa, ingia kwenye maombi kabisa, jitakase kabisa. Kaa vizuri, ujue Mungu anarudi, Yesu anarudi kuchukua kanisa. Na watu manabii wa uongo hawatatabiri, watasema mambo safi, watakuwa America is coming. Burudani is coming. Hivyo watabaki hapo tu, lakini kanisa linanyakuliwa na watu hawatakuwa na habari kabisa. Tusome Biblia, tuifahamu, tusisikilize manabii wa uongo wanaotudanganya. Mathayo, amani ikiweko, wengi wataacha imani, wengi watamkana Yesu kabisa. Wengi utawasikia watakuwa na jeuri kwenye makanisa, hawatasikia chochote. Na si ajabu hata Yesu anarudi makanisa yakabaki matupu Afrika, wakabaki watu wachache sana, wengi wanakimbizana na hayo. Nataka tusome tu kwenye point fulani, muda wetu sio rafiki sana. Mstari wa 36 Yohana, amini Mathayo 24. Mstari wa 36 tutasoma mfululizo mpaka 48. Mathayo sura ya 26 mstari wa 36 mpaka 48. Tumepata? Walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna ijuaye, hata malaika walioko mbinguni, wala mwana, ila Baba peke yake. Kwa maana kama vile ilivyoandikwa, siku za Nuhu, kama ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa kukuja kwake mwana wa Adamu. Kwa kuwa kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika, watu walikuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina, wasitambue. Tuseme wote, wasitambue. Hata gharika ikaja ikawachukua wote. Ndivyo, tuseme wote, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Sema maneno haya kwa sababu nimesha kusomea, kazi yako ongeza sauti. Ndivyo itakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Likewise, hivyo hivyo watu hawatajua. Aha. Mstari wa 40. Wakati ule watu wawili watakuwa kondeni, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Wanawake wawili watakuwa wakisaga, mmoja atwaliwa, mwingine afanye nini? Aachwa. Kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu. Lakini fahamuni neno hili, kama mwenye nyumba angalijua ile zamu mwivi atakayokuja, angelikesha, wala asingeliacha nyumba yake kuvunjwa. Kwa sababu hiyo hiyo nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiyodhani mwana wa Adamu yuaja. Ni nani basi mtumwa yule mwaminifu mwenye akili, ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake awape watu chakula kwa wakati wake? Heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta anafanya hivyo. Amini nawaambieni, atamweka juu ya vitu vyake vyote. Haleluya. Kumbe Yesu atakavyokuja kutakuwa kama kipindi kile, watu hawatajua, watakuwa wakila, kuoa, basi hawatakuwa na habari. Sio hii corona watu tuko malangoni, manabii wanaanza kudanganya watu, wanaanza kutisha watu, tumefika mwisho, hii ndio sita sita. Hawa wanawatisheni tu, wanatumia udhaifu wenu wa kutoka kujua Biblia, wanawaogofya kwa sababu hamkai kwenye neno. Kuijua neno, kaa kwenye neno, tumia masaa kusikiliza neno la Mungu, sio kuangalia filamu fulani, sio kuangalia ni movie fulani. Tumia muda kusikia neno. Hapa kanisani muda si mrefu tutapeana utaratibu. Kila mtu anatakiwa kuwa amekuja hapa Amesoma ukurasa mmoja Jumapili. Na ninapoondoka kwenda kwenye ziara ya kuwatafuta kondoo waliopotea nyumba ya Israeli, mliobaki mtasimamiwa na walimu, mtawaelekeza. Kila mtu akija Jumapili, mtendakazi au amesoma Biblia ukurasa mmoja na aje anatueleza pale alichokipata kwenye ukurasa huo. Mpaka nitakaporudi utakuwa umesoma Biblia karibu hata robo ama robo ama robo tatu. Amen. Kila mtu anapaswa, unatakiwa kuulizwa umesoma haya ipi? Usome tu kabla Jumapili unakuja kutoa ripoti. Tuache mambo ya kukaa kwenye shughuli zingine, neno tunalo hatulisomi. Tunabaki kusikia manabii tu. Tusome neno. Mtu anasikia vipindi kama hivi vya YouTube, hana muda wa kuvisikiliza. Akisikia kidogo ameruka, amerukia kile ameruka. Kusikiliza kipindi kimoja mpaka ukimalize. Utulie hapo, ukae, neno liseme, ukae, ufunge shughuli zako, funga radio, funga watoto, jifungie ndani. Unasikiliza hapo, unaweka TV, watoto wanapiga kelele, wanarukaruka, kazi, napika chakula gani mama? Upike supu, huku neno linaendelea. Mama sasa nataka kunyonya. Neno linaendelea. Ninasikiliza neno kwa sababu umeshiba, una hela, hata neno la Mungu umheshimu Mungu kiasi hicho. Unasikia neno kwa una makelele mengi. Mtu mwenye kiu, mwenye majonzi anatulia kulisikia neno katika jina la Yesu. Amen. Ukisikia neno kama hili ni tajiri, usikilizi kwa kusikiliza. Una mambo mengi. Mtu anapokuwa anasikiliza vipindi kama hivi ni tajiri, anakuwa na shughuli nyingi sana. Lakini mtu aliye na mgonjwa anayeumwa, ukimpa vipindi hivi anavisikiliza kweli kwa makini. Kwa hiyo unaweza kuona ili tumsikie Mungu hatuna namna mpaka tuwe kwenye mazingira fulani ya shida. Mazingira yoyote ya furaha ya kazi hayatupi kumkaribia Mungu, yanatupa kuwa mbali na Mungu. Ndio maana wakati mwingine katika maombi inabidi tuombe tu mapenzi ya Bwana ya. Kuna mtu hataki kabisa, analia, hataki dhiki, hataki matatizo, lakini yale ndio yanakupelekea uwe karibu na Bwana. Mungu akitupa neema tukawa na vitu hivi, magari, manyumba, mapesa, tujinyenyekeshe, tumsikie Mungu kwa bidii. Kama unakuja kanisani hapa, unatakiwa uongoze kupiga makofi. Hiyo, amen. Hiyo ni dalili ya unyenyekevu. Unawahi, unapiga makofi, unaimba, unashiriki na wengine, kama unavyoona Mwalimu Mganyizi hapa. Anakuwa hivyo mara kwa mara, yuko tu kama mtoto, ingawa ana kila kitu. Lakini wengine ukipata vigarigari vidogo hivi, pikipiki hivi, viela viela, kanisani unaonekana tu uko kama tajiri. Mimi ni maskini. Aliye tajiri aendelee na utajiri wake. Tuendelee. Mmeingia hapo. Amen. Mshike jirani yako muulize, wewe ni tajiri ni maskini? Maskini angekuwa anapiga makofi na vigelegele. Ibilisi siku za mwisho anafanya maandalizi, yani siku ya kuja kwa Yesu kutakuwa na amani kabisa, na watu wengi watakuwa wamekengeuka. Hivi unavyoona corona imekuja na nini, watu kuna vita, wanaonekana wamo kwenye makanisa. Haitakuwa hivyo. Wala hapo Yesu yuko mbali kabisa. Yuko mbali kabisa. Sisi ajabu ndio ametoa mguu mbinguni. Ndio anaanza kukuja huku. Ndio kwanza safari imefanya nini? Lakini bado kabisa. Wewe ukitaka kujua Yesu anakuja kuchukua kanisa, tazama amani, mafanikio utakayokuwa nayo, lami zitakavyojengwa, inaonekana ni mafanikio. Ili watu wote watajisahau. Na ni mara moja kujisahau. Ni kweli? Unajisahau dakika sifuri tu. Wewe angalia hapa, kabla kuwa na magari, akina Adamu hawa walikuwa wanasali wote.
Wanaomba pamoja hapa, wao kwenye mitambo wanashughulika, wanaomba. Walipopata magari ilikuwaje? Amani kawepo, kila kitu kikawepo, ndio akakengeuka. Ukengeufu wote unaouona unakuja baada ya kupata mafanikio. Hata we uliopo sasa huna kitu, lakini ukipata kitu hapa unakengeuka. Amen. Kwa hiyo hatujui utakalolichagua. Mimi kwa mimi tuombe misiba tu. Sema amina, ili tumsogelee Bwana. Sasa Ibilisi maandalizi anayoyafanya, kama unataka kujua, angalia hizi organization zilizoko duniani. Ziko organization za Mungu, ziko za Ibilisi pase. Angalia tu dunia, wewe angalia tu dunia, utaelewa. Utaelewa hii organization ni ya Ibilisi, hii ni ya Mungu, ni ya kawaida, ni ya kiserikali. Lakini iko nyingine ni mpango kutoka kuzimu. Mafrimasoni ndio wanatengeneza maradhi na magonjwa, kutengeneza pesa, kuwafanya watu wasalimu amri. Yuko kwenye majaribio Ibilisi. Kwa mfano corona saizi, hii vaccine ambayo imetoka, hii chanjo, utakuwa huwezi kusafiri mpaka uwe na chanjo. Huwezi kwenda kokote mpaka uwe na chanjo. Huwezi kununua chochote mpaka, huwezi kuingia duka. Kwa mfano Amerika, unaingia kwenye maduka, kwenye ma shop mall, haya hatupo kama hivi kwenye masoko. Wao ni kwenye majumba, kuna askari mlangoni, kuna mitambo mbalimbali na namna kuingia na kutoka. Huwezi kuingia kwenye shop mall hizo, lazima uonyeshe chanjo. Huwezi kuvuka mpaka uonyeshe chanjo. Huwezi kununua chochote mpaka kokote, huwezi kutembea mpaka uwe na chanjo. Kwa hiyo italazimika ulimwengu mzima, inaonekana kama kitu kizuri ili watu wapone, lakini aliye behind na mpango ni nani? Ibilisi. Anafanya maandalizi wakati bado ile 6-6, bado ile 6-6 huwezi kupigwa saizi mpaka kanisa liwe limenyakuliwa, dunia ibaki wenyewe tu. Lakini saizi bado kuna watoto wa Mungu. Watoto wa Mungu, je, ukiwapiga 6-6 saizi watanyakuliwa vipi? Kwa hiyo utaona saizi bado hapa yupo kwenye maandalizi tu. Kanisa likishaondoka wanabaki wenyewe. Sasa inakuwa rahisi kuleta mpango, hakuna mtu wa kuupinga. Hakutakuwa na maombi, hakutakuwa na chochote. Mungu atakuwa asikilizi tena. Amefunga mlango wa safina, mliobaki sasa gharika ya 6-6 itawapata. Naongea na watu. Kwa mfano saizi kuna kitu wanakiita African Continental Free Trade Areas. Hii organization inatengenezwa katika bara la Afrika. Ni shirika huru la biashara la Afrika. Kwa hiyo shirika huru hili inawafanya liwe Afrika iwe moja. Watu hawatazunguka kwenda popote. Ni Umoja wa Mataifa hautazungumza na rais moja moja wa Afrika. Kwenye shirika inaonekana kama ni la kufanya biashara, biashara huru, unaweza kuuza au kununua, ukatoka bila kuhangaika. Lakini huu mpango ni ibilisi pase. Ila ukiuona ni wa maendeleo. Kwa hiyo mtu wa kawaida ambaye hajui mafumbo, hajui kodi za shetani, hajui ibilisi anafanyaje kazi, anaona ni maendeleo. Unachoona World Trade, shirika la biashara ulimwenguni, ni hicho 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 World Trade Organization, ni hivyo hivyo, ni shirika huru la biashara. Unapoona Umoja wa Ulaya ni hicho hicho. Kwa hiyo shetani atatengeneza mpango wa kuitawala dunia. Tunaangalia hivi, lakini anaenda kwa kodi, anatumia kodi ambayo inamficha kila mtu asiye na maarifa ya neno la Mungu. Wala vile hawavisemi, wanakuja kusema tu kitu fulani, lakini vile halisi vyenyewe hawavisemi kabisa, wala hawavijui. Sasa wewe mtumishi wa Mungu ukiambiwa African Continental Free Trade Areas, unajua ni nini? Umo tu unasema kuna soko mpaka kuja kufika. Ilikuwa walizindue mwezi wa 7 Afrika. Imeshindikana, wamelizindua wiki chache zimepita. Nchi zote zitaweka sahihi, zote zitaweka sahihi.
Tutakuwa na kitu hiki. Kwa hiyo Afrika ina watu zaidi ya bilioni 1 na watakuwa ni soko moja. Kwa hiyo mtawala hatakuwa na haja ya kwenda kila nchi, Kagame, Musibu Yoya, sijui Nkurunziza, Ndayishimiye, Museveni, au unaonekana kama kutakuwa na rais wa Afrika mmoja tu. Unatoa amri hapo, wote bilioni 1 mnatekeleza. Mnafuata hiyo. China tayari na zaidi ya bilioni 1. Kwa hiyo waliobaki wote wataunganishwa hivi. Nani taasisi kama hizi, mashirika kama haya, kuja kuyafikiria kwamba ni ibilisi ni shida. Unaona ni maendeleo. Shetani akileta kitu chake anakificha kwenye maendeleo. Waangalie Freemason wote wanaofanya kazi kwenye mashirika Freemason wote, sifa yao ya kwanza ni kutoa misaada, ambacho mtu wa kawaida hajui. Anajua ni msaada tu. Shirika limekuja linatibu macho bure. Shirika limekuja linataka damu. Shirika linakuja linaleta maendeleo, linasomesha watoto. Shirika limekuja hili, yani linasaidia nchi za Afrika. Kuja kufikiri ni kuna ibilisi humu ni shida. Anaficha mpango wake ndani ya kapeti. Ili ujue, kaa kwenye neno, sio kwenye ndoto na maono. Yesu atarudi, atachukua kanisa na utabaki mwanamke, mwanaume unayonitazama, utabaki hapa hapa. Na ndio sasa utajua vizuri 6-6 itapigwa namna gani. Saizi bado, saizi ni maandalizi tu. Biblia inazungumza wazi, kanisa likishaondoka, yule mtawala ndio anatawala. Utawala wa chuma wa ibilisi utaonekana wazi. Ataishika dunia, ataiunganisha yote, kutakuwa na new world wide order. Amri moja, dini moja, serikali moja. Hapo ndio kuna mauaji, utaona mito ya damu inatiririka. Na kuwafanya watu waabudu dini moja ni shida. Umfanye Muislamu awe Mkristo, utawaua sana. Amen. Hawakuwahi kufundishwa hivyo. Hawakuwahi kufundishwa hivyo. Kwa hiyo watakufa sana, wanapigania dini. Kutakuwa na vita. Kumfanya Mbudha aache Ubudha wa dini moja itakuwa tabu. Kumfanya mtu anayeamini ng'ombe ya kwamba ni Mungu aache hizo biashara ni shida. Naongea na watu. Kwa hiyo lazima tujue wakati wa Yesu kurudi watu watakuwa hawana habari. Maandalizi ya mpinga Kristo duniani yako sasa, lakini pamoja kwamba tuko duniani, habari hatuna, wala dalili zake hatuzijui, wala hatujui. Tunabaki kusema manabii wa uongo haya na kubashiria na kubashiria, naona kuna giza, naona kuna tufani, kuna maji mahali, naona kitu fulani juu. Mtu akiota ndoto anaanza kuhangaika na ndoto. Nimeota niko juu ya mti, nimeota niko juu ya basi, nimeota ninadondoka. Achana na ndoto hizo. Ukiota weka chini ya carpet, kemea, vunja. Mungu leo wazungumzi sana na mandoto, ndoto mtu mmoja mmoja hamna. Kila kitu kimefungwa kwenye Biblia. Kaa kwenye Biblia mwanangu. Kaa kwenye neno la Mungu mwanangu. Kaa kwenye neno la Mungu mwanangu. Kaa hapa. Soma neno hapa. Naongea na watu hapa leo. Naongea na watu hapa leo. Naongea na watu hapa leo. Ukikaa kwenye neno utapona. Utachukuliwa na elimu ya kishetani. Utajua, utajifunza neno na kujua dalili za Yesu zikoje. Iki unachokiona upepo huu ni kweli? Utangamua. Ni muhimu kufahamu vile vile ya kwamba mwaka 2021 tumtegemee Mungu. Biblia inatuambia kabisa tusitegemee akili zetu tena, maarifa yetu tena. Hata kama una shida kiasi gani, mtegemee nani? Bwana Yesu. Kila kitu mtwishe mizigo yako, mueleze yeye. Usikubali tena, hata kama una mume ambaye hakujali, hakutunzi, mtegemee Yesu. Kama una mke ambaye hakupende, hakujali, mtegemee Yesu. Kama una mizigo ya watoto ambao hawakusikii ndani ya nyumba, mtegemee Yesu.
Kama una watu wanakusengenya, wanakuletea shida, wanaeneza habari zako mbaya kila mahali, wanakupaka vinyesi, tegemee Yesu. Usitegemee akili zako. Kama unafanya biashara, mtegemee Bwana. Akili za Mungu zilimfanya Yusufu awe waziri mkuu. Mungu alimuongoza mapito yake yote mpaka akamfikisha kuwa waziri mkuu. Wala hakwenda shule. Lakini alikuwa na maarifa kuliko walioenda shule. Mpaka kwa Misri nzima kuonekana mtu mwenye akili kama nani? Watu wameenda kwenye vyuo huko wamejifunza namna ya kujenga majengo ya kisasa, lakini hawakuweza kufua dafu mbele ya Yusufu. Kwa hiyo Mungu akikuongoza mwanamke kwenye shughuli, kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye ndoa, usihangaike. Wewe mambo yote mkabidhi nani? Angalia Mithali. Mithali sura ile ya 3. Mithali 3. Mithali sura ya 3. Mithali 3 mstari ule wa 5 mpaka wa 10. Biblia inasema hivi: mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atakunyoshea mapito yako. Usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu. Itakuwa afya mwilini pako na mafuta mifupani mwako. Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Mwaka huu ni mwaka wa kumtumaini Yesu. Usikubali kutumaini akili zako wala waganga wala wa manabii wa maji. Mtumaini nani? Mtumaini Bwana, naye atakunyoshea mapito yako, atakunyoshea njia zako. Namna kumtumaini Bwana imewekwa wazi hapo. Mkiri yeye, usitegemee akili zako shuleni, akili zako kwenye kazi ya Mungu, akili zako kwenye kazi ya biashara zako, bali jua pasipo wewe mimi siwezi. Kwa hiyo namna kumkiri ni kwenye maombi. Unaomba Yesu, pasipo wewe siwezi kufika hapa, pasipo wewe siwezi kumaliza hii nyumba, pasipo wewe siwezi kuzaa, hata kama na mimba, lakini naweza nguvu zikaisha na kutegemea wewe. Lakini anasema mkiri yeye na utoe mapato yako yote, usiibe zaka. Hebu nisomee hapo, anasemaje? Mstari wa 10 wa ngapi? Nisomee wa 10 wa 9. Tusome mstari wa 9 mpaka wa 10. Very good. Anasema mtumaini yeye, mheshimu kwa mali zako na malimbuko yako yote. Kile kitu unachokipata cha kwanza kiwe cha Bwana. Kile kitu kinachoingia cha kwako kwanza kiwe cha Bwana, ndipo utakapoendelea kupata. Amen. Ni msimu wa mazao. Umevuna ndizi za kwanza, kuku amezaa mayai ya kwanza, mbuzi amezaa mzao wa kwanza, mshahara wa kwanza, vitu vya kwanza. Kila baada ya msimu unaondoa, unapanga upya. Cha kwanza mpe Bwana. Kila mwezi cha kwanza mpe Bwana. Kila mwisho wa mwezi cha kwanza mpe Bwana. Ndipo utakapoendelea, ghala zako zitajaa divai. Ghala zako zitajaa divai, shinikizo yako litajaa divai, ghala zako zitajaa mafanikio katika jina la Yesu. Na mwaka huu fanya kazi ya Mungu, mtegemee Bwana, tufanye kazi yake yote, Mungu atayanyosha kwako. Maradhi ulionayo ataiondoa kadri unavyotumika. Mungu atakunyoshea mapito katika jina la Yesu.
Wangapi wanaamini mwaka huu ni mwaka wa kufanikiwa kwao? Punga mkono wako, sema mwaka huu unafanikiwa. Mwaka huu unafanikiwa. Mwaka huu unafanikiwa. Mwaka huu unafanikiwa. Piga kelele, mwaka huu unafanikiwa. Mwaka huu unafanikiwa. Katika jina la Yesu. Na ili ufanikiwe lazima ufanye maamuzi magumu. Magumu kwamba sitaiba tena. Sitachelewa ibada. Hayo ni maamuzi magumu. Nitakuwepo katika utumishi wa Bwana. Kila mahali nitakuwa tayari kuomba. Ndege mmoja wanamuita tai, eagles, tai. Tai anaishi miaka 70. Anakaribia na mwanadamu. Wakati mwingine anamzidi mwanadamu, wengine wanaishi miaka 40. Miaka 70 ni ndege pekee anaishi miaka mingi. 70. Lakini kila baada ya miaka 40, ikifika miaka 40 ndege yule anakuwa amechoka sana. Mdomo wake mrefu unapinda. Makucha yake yanagandamana, yanakosa nguvu ya kubeba, hayakunji kama zamani, yanagangamara. Hata kinyanyua kitu kinamporonyoka. Mabawa yake yale yanagandamana na mabega. Ile kasi aliyo nayo haiko kama zamani. Kwa hiyo ili aendelee kuishi miaka mingine 30 inabidi afanye maamuzi magumu. Inabidi aondoke aende kwenye pango ambalo hakuna mtu kabisa huko ndani, akae kipindi cha miezi 5 akiwa anatoa, anajibadilisha ile gamba la mdomo, yani manake tumie lugha gani? Anajivua, labda ni neno zuri, anajivua lile mdomo ule kwa maumivu makali sana, yale makucha kwa maumivu makali sana. Atabaki humo anateseka. Baada ya miezi 5 akishaweza kutoa, inarudi hali yake kama anakuwa mpya kabisa. Akitoka nje anaishi miaka mingine 30. Lakini inabidi afanye maamuzi magumu na maumivu makali ili aweze kuishi miaka mingine. Ama asipofanya hivyo anakufa ndani ya miaka 40 tu. Anakosa chakula, uwezo wa kupaa hana, uwezo wa kufanya vita hana, mabawa yetu yanagangamana, anafia hapo. Lakini aamue aende afanye maamuzi magumu, aumie, aishi miaka mingine. Kwa hiyo Kanani lazima tufanye maamuzi magumu huu mwaka. Tuhakikishe kama ni watoto wetu tunawatimua, tukubali watimuliwe. Tuumie lakini tuwatimue. Kama tunasema tuwai, tunaacha shughuli zetu za biashara za fedha zinatuumiza, lakini tuziache, tuweko miezi 5 ndani ya jengo la Bwana. Kama kuna jambo lingine lile, acha mambo yanayokupa chakula, nenda kaombe. Ndipo utakapoendelea kuishi kwa nguvu zako zile zile. Otherwise mikono yako itashikamana na mwili wako. Hata makofi itakuwa ni shida kupiga, umezeeka, unakaribia kufa. Midomo yako itashikamana na ulimi. Hata utasema haleluya wala lili lili, hatutasikia tena. Mdomo wako utapinda. Yale ulikuwa unasikia makofi, yes, yes, utaisikia tena. Mikono, mabega yamegandamana na mikono yako. Wakati mwingine sauti haipo. Utakuwa kama kuku mzee, kama tai mzee, uko hivi tu kwenye kiti. Lakini unayo chance ya kufanya maamuzi magumu. Aha. Okay. Amen. Ukifanya maamuzi magumu utarudi upya. Utakuwa unapiga makofi haleluya. Utakuwa ukiambiwa sema, unasikia mtu haleluya. Utaona zimerudi. Utasikia vuvuzela pipi. Watu wote utawaongoza kama ni Miriam. Utaona ukikaa mbele umerudi katika ujana. Lakini hivi ulivyo huwezi kuendelea sana. Miaka 40 huwezi kuendelea sana. Utabaki Unatarajia kufa wakati wote mpaka ufanye maamuzi magumu kwamba sitabeba mizigo kichwani, nitapumzika. Kuna mtu anabeba mizigo ya watu wengine, kila mtu anayemsikia anabeba yeye, mwisho kichwa kimepasuka. Yuko mtu anabeba matatizo ya ndugu zake wote, yatakupasua. Kila mtu abebe mzigo wake. Kama ni kaka, ni mjomba, ni ndugu wapi, ni watoto wameshakuwa, bebeni mizigo. Sasa mtu mmoja unabeba mzigo wa kila ndugu na extended family za ajabu, mwisho wake kila kitu unakwama, unabaki kichwa kimejaa, ibada nzima inaendelea, wewe haupo kwenye ibada kabisa. Una madeni kwa ajili ya ndugu, una madeni kwa ajili ya kufurahisha watu wengine. Fanya maamuzi magumu. Punguza marafiki kwenye simu yako ambao hawana faida. Amen. Fanya maamuzi magumu ambayo yatakuletea maumivu, lakini yatakusaidia kuwa kijana katika jina la Yesu. Piga makofi, piga makofi mbele za Bwana. Aha. Katika jina la Yesu. Yes. Ukiwa hiki ninaweza nikaongea ukadhania ni hadithi, lakini mwaka huu tunaanza atajulikana tai mpya na tai mzee. Kadri tunavyoendelea tu utaona tu wale ambao wamejitoa magambo wamerudi, utaona ni wapya. Amen. Wale ambao ni wapya utaona kwenye kwaya wanaimba kwa sauti zinatoka, wakifundishwa wanashika. Ukiweka sauti yako ni hii, ataimbia kwenye kile ile. Ukizeeka kila ukikufundisha unarudi chini. KUMTEGEMEA Mungu, uko chini. Pambio utaimba hapo, unangoja msisimko wa watu, uko chini, mabawa yamechoka, mdomo wako umepinda, kucha zimegangamara. Lakini wale ambao ni wapya watanyanyuka juu mwaka huu katika jina la Yesu. Keti. Tuketi. Keti, keti, keti. Mtu mmoja ananipigia simu anasema, baba, mimi nimeijua kweli hii unayohubiri Kanani. Sasa nataka niwe hapa. Kila nikienda kanisani kwangu nikieleza habari za Bishop Robert wanakataa kabisa. Naona watu wanaweka mawigi, makucha marefu. Nikiwaambia hawaelewi. Nimemwambia mchungaji, hamna mzee wa kanisa ile. Sasa wamenitenga, wamenifukuza kanisani. Sasa nitasali wapi? Nimejaribu kumuomba baba msamaha, we labda niache. Akasema hapana, wewe una tabia mbaya. Kila siku mnaleta wa Tanzania Robert huyu, au Tanzania huko kuna manabii wengi wa uongo kule, na huyu naye ni mmoja wapo. Akasema baba, lakini yule sio. Wakamtenga. Akaenda nyumbani kwa uchungu, akalia sana. Akasema, Mungu, mimi nimekosea wapi? Kuambia watu wako ndio kweli nimekosea. Mungu, kweli nimekosea. Akalia. Akalia. Akafanana na mfano mmoja Niliwahi kusoma mahali wakati wa ubaguzi kule Afrika Kusini, ubaguzi wa rangi, alikuwepo Mwafrika mmoja mweusi. Katika mvua inanyesha, akawa ameingia kwenye kanisa la wazungu, wazungu watupu, mweusi yeye peke yake. Wale walipokuwa wanaendelea na ibada, wakaona mtu mweusi anaingia, wakaangaliana, wakasimamisha ibada, wakamtazama yeye, akawa anaendelea tu na sala zake. Mzee wa kanisa akamfuata akamwambia, umekosea, hapa sio mahali pako. Akamwambia, si kanisa la Mungu hili jamani, nimekuja kumtafuta Mungu hapa. Akamwambia, hapana, hatusali na mtu mweusi. Wakamshika mkono, wakamtoa nje ya mlango, wakafunga milango. Akaenda nyumbani akalia kwa uchungu sana. Sasa Mungu, nimefanya nini? Sio kanisa lako mahali pale na kumtafuta Mungu, amenitenga. Akalia na kwikwi. Alipokaribia kunyamaza, kwikwi zinaisha, sauti ya upole ikamjia. Ikamwambia, usilie, unanitafuta mimi, hata kwenye lile kanisa mimi mule simo. Kwa hiyo amen. Kama ulikuwa unanitafuta mimi mule simo. Kwa hiyo hakuna ulilopoteza, waache tu wale ni wenyewe, ni organization tu, ni chama tu, lakini mimi simo. Mwanamke unanisikia kwa YouTube, ukiona watu wanakufukuza kwa sababu kusema kweli, usilie. Hilo kanisa Mungu hayumo. Ni vyama tu, ni misalaba tu, ni sanamu tu, lakini Mungu hayumo, ni organization fulani tu wamekutanika. Kwa hiyo hakuna haja kulia, Mungu anamwambia mimi simo. Amen. Ukiona mtu anamuomba msamaha na ukatalia, ukiona mtu unajaribu kumweleza maneno na Mungu anakutukana, ujue Mungu huyu mtu hana. Akikutenga kwa sababu ya imani yako, songa mbele. Ukisahau yote kwenye hili somo, kumbuka mifano miwili ya tai na mtu mweusi dhidi ya wazungu Afrika Kusini. Hapo uliposimama juu. Kumtegemea Mungu kuna faida kubwa maishani mwangu. Yabadiliki, badiliki. Yesu kuna abadiliki. Amen. Asante sana. Jamani, wanakuwa akiwa wanaimba, mshike maneno. Sasa maneno yamejibu, mnabaki tu maishani, tegemea Mungu. Shikeni maneno. Imba tena. Maishani mwangu abadiliki, amenishindia pia. Haleluya. Makofi na vigelegele mbele za Bwana. Ndio. Njoo mbele za Bwana, mwambie Yesu asante kwa maneno haya. Asante kwa mwaka huu ambao nimeuanza kwa neno hili la kukutegemea. Yesu nisaidie. Yesu nisaidie niwe kama tai. Bwana nisaidie nisikie sauti yako kama yule mwanamke.
Paza sauti yako mbele za Bwana. Zungumza na Mungu wako, zungumza na Yesu, mwambie Bwana, nahitaji mwaka huu. Najivua gamba, najivua makucha, najivua mdomo wangu, nataka maisha mapya, tendakazi mpya, uombaji mpya, ufuatiliaji mpya. Zungumza na Yesu. Haya, unanitazama kwa YouTube, unanitazama hapa. Wale waliopanda kwanza, weka mikono yako juu. Yesu, asante. Mwaka huu unapoanza, Jumapili yetu ya kwanza, tumeanza kwa kupanda mbegu nyumbani kwako. Umesema toeni nanyi mtapewa. Mkono wako ulio hodari, mbegu tuliyopanda kwako ni mbegu ya imani, kwamba Mungu ubariki mapato yetu, ubariki kikapu chetu cha kusagia unga, ubariki kazi za mikono yetu. Watu hawa waliopanda mbegu wabarikiwe. Mungu awarudishie sawa sawa na upanzi katika jina la Yesu. Pokea mibaraka ya mwaka huu katika jina la Yesu. Pokea. Kila mmoja weka mikono yako juu. Yesu, asante kwa watumishi wanaporudi nyumbani. Baraka za Bwana zituandame, ukatubariki njia nzima, nyumbani, mashambani, kwenye masoko, kwenye organization zetu. Twende na wewe, tukutumaini wewe, tukutangulize wewe katika kila jambo, katika safari ututangulie. Wale wanaorudi vioni, wanaorudi shuleni, wanaorudi kila mahali, Yesu atangulie. Adui ashindwe, mipango ya kuzimu ishindwe, pepo la ajali lishindwe. Mungu tupe neema kuendelea kukukaribia ili tuweze kuona mwanga namna gani ya kujiandaa kabla hujaja kuchukua kanisa. Tusaidie mkono wako ulio hodari, mbali tuna baraka za mwilini, lakini uachilie za rohoni zaidi katika jina la Yesu. Watendakazi hawa waachiliwe zile baraka ambazo zitawafanya kukusogelea. Zile zingine ambazo zinawatoa nje imani, kaa nazo Bwana. Sema kaa nazo Yesu. Uwezo wako na mkono wako, kipimo utakachopima kwetu kiwe ni kile ambacho tutashinda Kama Paulo alivyosema, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Asante kwa maana baraka za Bwana zitatufunulia sisi na vizazi vyetu katika jina la Yesu. Pokea baraka za mwaka mpya. Amen. Aya, shughuli tulio nayo ni nini? Hawa hawawezi kutukabidhi mpaka tumemaliza senti ya mwisho. Ni kweli? Yaani unaona nilikuwa na ongea hapa madhabahuni na simu. Kanisa letu ni international. Sio local. Sio local, sio kanisa la mahali pamoja, ni international. Kwa hiyo lazima kanisa sio wewe tulioko hapa, hata wale walioko asubuhi ninaanza nao. Mchana nitasema nao, na wenyewe natakiwa niwahudumie wote. Amen. Wakati naangalia nikapata message ya bwana huyu anasema namna ya kulipana. Tumeshalipa 15M. Sasa namna zilizobaki hizi, namna ya kulipana. Kesho inabidi tumalizie 6, tuwe nimeamini 5, tuwe level ya 20. Sasa anasema hii umalize hii, hatutakukabidhi mpaka umelipa senti ya hawatatupa lile. Kwa hiyo sasa inabidi tukazane tumalizane nao ama kujenga itakuwa ndoto mpaka baada mwakani. Mnasemaje? Mshike jirani yako ambaye lete mafaranga hayo sasa. Nipeni mafaranga hayo mimi niwatangulie katika vita. Kwa hiyo kila aliweka nadhiri hapa amalize mapema tu. Tafuta kwa mtu niletee hapa ili mimi nimalizane na hawa jamaa, ili tuwe huru sasa. Maana sasa ukisema unataka mwezi wa 6 tuwe pale, lazima choo ianze kuchimbwa kule, ili hii ikivunjwa iwe ni isogezwe. Hata kama itaachwa hapo chini itakuwa ni ukumbi tu, choo itabaki hapo chini, lakini uchafu utatoka kule utarudi hapo. Kule utakuwa na choo mbili tofauti, ya maji na shimo. Maana kuna watu maji hawayajui kabisa, na ukiweka maji yote vitaziba vyote, lazima tuweke ya mashimo. Kwa hiyo mtendakazi atakuwepo wakati wa semina anaeleza wazi, wenye mashimo ni huku, maji ni huku. Nikikuta kwenye maji huku umeacha mzigo, utaulamba. Aweko mtu ambaye ni serious amekaa pale. Amen. Ili kuwasaidia. Otherwise utakuta usipokuwa mkali kwenye eneo hilo ni hatari. Lazima uwe mkali kweli kweli. Kwa hiyo tutaweka huko mbili za aina tofauti za kama ni ya maji ni ya kisasa kabisa, tutajenga choo ya kisasa kabisa. Tutaweka kila kitu humo ndani mpaka perfume utaikuta huko. Lakini ole wako. Kutakuwa na mtu kabisa mtendakazi anakaa chooni na speaker zitamfuata huko. Atakuwa anasikia ibada akiwa kule, lakini ole wako uende huko. Kama uwezi wewe choo chako cha shimo kitakuwa kizuri huko. Mwenye masikio. Kwa hiyo sasa maandalizi ya sasa hivi huwezi kuanza kuhamisha kisima nini mpaka umefanya nini? Sasa tungekuwa tumeweza mapema, sasa hivi tungeanza kuchimba choo kule. Tayari ikafunikwa zikajengwa, maana tunaanza na choo kabla ukumbi. Choo zote ziwe safi, tunavunja hapa, kunyanyua hapa, manguzo nguzo haya ni dakika 0 tu. Tutakuwa tumeongeza kumbi nyingine mbili kama hizi kuelekea hapa. Ina maana madhabahu hii hatutaifanyia renovation yoyote, tutabaki kama ilivyo, lakini kumbi zitakatwa hapo sasa. Ili kukata hapa kumbi kunahitaji hesabu za kutosha. Huenda ukumbi ukaenda kwenye mti ule kule, ili tupate hizo kumbi mbili tunazozungumza, tupate ukumbi tena mkubwa kama huu. Amen. Lakini kubwa kabla ya mambo mengine yote, tufanye, tutoe nini? Tutoe mafaranga. Tutoe mafaranga hayo. Unanitazama kwa YouTube, toa mafaranga hayo ili tusogee mbele zaidi. Kwa hiyo wiki hii Alhamisi, Jumatano natarajia mlete mafaranga. Amen. Thompson amemaliza. Yule wa 700,000 Bwana Onesimo kabakisha 200,000 tu. Juliet Baguma milioni 1 ananipa kesho. Maana kesho naenda kuwaona wale.
Kwa hiyo Baguma, ukichansi tu uniletee upesi, yani usingoje nikutafute. Mganyizi, nafuta namna ya kufanya, nileteni mafaranga. Amen. Ili niwatangulie huko, tuje tuibuke kidedea. Mwenye masikio, mwenye masikio, walio preach, walioweka nadhiri, wekeni mikono juu niwaombee kwa Yesu. Yesu, asante kwa watumishi hawa ambao wameweka nadhiri zao, wana nia kweli ya kwenda kuziondoa. Ibilisi anajua kwamba kwa fedha zao ufalme wa Mungu unahubiriwa. Achia watu hawa, achia milango yao, achia uchumi wao, ashindwe shetani. Kila mipango tunaivuruga. Yesu, wabariki watu hawa wakapate na ziada kwa furaha kama walivyotoa, wazimalize kwa furaha na kuongeza na kuongeza na kujenga. Lisiweko kwazo kwao katika jina la Yesu. Kila pesa ielekee kwao. Kila uchawi uliofanyika kwenye biashara zao ugeuze kuwa baraka kwa watu hawa. Fungua milango iliyofungwa kwa jina la Yesu, tunaifungua. Pokea baraka katika jina la Yesu. Amen. Bwana awabariki.